Nitazungumza maneno machache sana, lakini hasa ni kutoa ufafanuzi. Leo ukitizama YouTube yangu kuna vipimo vimepanda, lakini kipimo kimoja tumepima mara tatu. Na hasa mazungumzo yangu ya leo ni kutolea ufafanuzi jambo hilo. Tumeweka kipimo cha kwanza, tukaweka maji, kikatembea, kikaonesha hali halisi ilivyo. Tukaweka cha pili, tukaweka cha tatu. Majibu yote yametoka tofauti tofauti. Nimefanya makusudi kabisa kwa sababu aliyekuwa anampima mgonjwa yule, yeye kazi yake ni vipimo. Lakini nina kipimo hichi hapa ambacho kinauzwa na kila kitu chake kiko sawa. Kipimo hichi ni vizuri kama utanunua katika maduka ya madawa, kisome vizuri, na kama lugha ni ngumu kuielewa, basi unaweza ukachukua ukamtafuta mtu mwenye kuijua lugha hii kwa ufasaha zaidi ili uone maelekezo. Na ukitizama kwenye kipimo hichi kuna michoro ambayo aliotengeneza kipimo hichi kaiandika michoro hii. Lakini hapa pembeni anaonesha ni namna gani damu na maji vinatakiwa kwenda pamoja katika kipimo ili kipimo kiweze kutembea na kitoe jibu lililokuwa sahihi. Wakati mimi nafanya tafiti ya vipimo hivi, kampuni ziko nyingi kwanza zinaotengeneza vipimo hivi, na kila mtu anasifia kipimo chake. Lakini mgonjwa anachotaka ni kuondokana na mistari miwili ili ubakie mstari mmoja, na ukibakia mstari mmoja ataamini yupo salama. Hili ndio jambo muhimu ambalo leo nakusudia kulizungumza. Sasa mimi nilikuwa na rekodi tu vipimo vile ambavyo anepimwa na ndugu yake ambaye yeye kazi yake ni maabara. Nilikuwa nataka kuona ufasaha ukoje na kwa nini tumepata majibu tofauti. Mimi binafsi nilisema nikipata fursa nitaiongelea, mbona nimepata fursa hiyo, lakini nitahakiki kwa maana ya kupima mwenyewe siku ya Alhamis. Baada ya kupima mwenyewe siku ya Alhamisi, majibu nitakayopata nitapeleka kama kawaida yangu katika mitandao ya kijamii, hasa YouTube yangu, ili kuonesha maendeleo ninayoyapata baada ya changamoto hizi za vipimo. Hii ni nukta muhimu sana ambayo nilikuwa nataka kuizungumzia leo, lakini nifate kwa dakika tatu tu, wala sio nyingi, kwa dakika tatu tu. Ukitizama mwongozo wa kampuni inayotengeneza kipimo hivi au vipimo hivi ambavyo viko katika YouTube na viko kwenye pharmacy na kadhalika vinapatikana, ikionyesha mstari mmoja, yote ametoa maelekezo haya, lakini ukionyesha mstari mmoja huyu mtu atakuwa negative, ukionyesha mistari miwili huyu atakuwa positive, kwa maana atakuwa mgonjwa au atakuwa mzima. Na unapoweka damu, dondosha na maji, yani yaende pamoja, yani yakifika pale chini yaanze kusafiri pamoja, isiwe ianze damu alafu baadaye isafiri yaje maji yaweze kusafiri damu. Aliotengeneza kipimo hichi ametoa mwelekeo huo. Kwa hiyo ni vizuri ukafata mwelekeo huu ili ukapata majibu yaliyokuwa sahihi. Hiyo ni nukta muhimu ambayo nimependa kuizungumza. Lakini unaweza ukachana kipimo baada ya kuhakiki tarehe zake, ukachana ukakifungua kipimo. Ukifungua kipimo utaona katikati pale kuna dawa. Ile dawa ndiyo inaonesha ambayo kazi yake ni kufanya kazi mbili. Je, huyu mtu ameambukizwa au huyu mtu hajaambukizwa? Sasa hivi kuna lugha ambayo naisikia sana kutoka kwa watu, PCR. Kwangu mimi ni lugha ya ajabu sana na naishangaa sana. Kwa nini naishangaa na ni ya ajabu? Kipimo hichi kipo, kinajulikana. Swali langu na kwa nini kinaletwa sasa, jawabu lake ni dogo sana, au swali linalonifanya nishangae ni dogo sana. Kwa nini kipimo hichi hakikuanza kwanza kutumika? Kwa nini mtu akigundulika hapa ni negative aende kwenye PCR?
Kuna maelezo mengi sana ambayo tukiyazungumza hayaishi leo wala kesho. Sitaki kuzungumza hayo, lakini nataka kujiuliza, nawe ujiulize, kwa nini kwanza mtu wa namna hii, kwa mfano wameenda watu wawili, mtu mmoja akapimwa kwenye kipimo cha namna hii, akaambiwa wewe hujaambukizwa, akarudishwa nyumbani. Kwa nini asiambiwe atafute PCR ili aweze kupata jawabu stahiki kuwa yeye ni salama? Kwa nini anahukumiwa kwa kipimo hichi au vipimo hivi ambavyo vinapatikana kwenye mahospitali na vituo vyetu vya afya? Kwa nini hakipimu kipimo hicho? Ndio swali ninalojiuliza, lakini naamini nawe unajiuliza. Lakini mimi kama T.R.Msigwa nimeonesha msimamo wangu na ni mtu wa msimamo, huwa sipendi kuyumba. Nimesema na ninasema tena, nipo tayari wakati wote, sehemu yoyote, lakini kipimo kina kila kitu chake. Kwa mfano kipimo hichi kina kila kitu chake, kina pamba, kina maji, kina sindano, kina kipimo na boksi lake. Kila kitu kiko sawa. Ukiniletea aina yoyote ya kampuni ambayo inatengeneza vipimo vya HIV, ikiwa kila kitu chake kiko sawa, nipo tayari kuangalia kipimo hicho. Lakini ukiniletea kipimo kinasoma tarehe yake au kimetengenezwa sehemu nyingine, ukaniletea maji yametengenezwa sehemu nyingine, ukaniletea pamba imetengenezwa sehemu nyingine, ukaniletea sindano imetengenezwa sehemu nyingine, ukavichanganya, mi binafsi sikubaliani navyo. Sikubaliani navyo kabisa. Na wewe unaotaka kutumia 4A9, jua msimamo wa Msigwa ni upi. Msigwa hakubaliani na vitu ambavyo haviko sawa. Huo ndo msimamo wangu. Kwa hiyo nikikuuliza kipimo, kuna mtu mmoja Mtwara leo kanipigia simu anasema, T.R.Msigwa, nimetafuta nimekosa, nimepima hicho hicho na nimekuta mstari bado ni positive. Nimekwambia kabla, umekwenda kupima kwenye kipimo hicho hicho. Sasa mi naona una matatizo au unacheza na saikolojia ya watu na si jambo zuri hata kidogo. Ukitaka kuendana na mtu, fuata zile taratibu zake. Ndio maana kuna watu wanaamua kula karanga kwa sababu wanaamini ndio moja ya njia bora kwao. Hakuna mtu anayewaziwia. Kuna mtu hataki kula karanga, anaamini sio njia bora kwake. Hakuna mtu anayemzuia. Demokrasi ni kitu muhimu sana, hata kama Afrika kuwa na domo kiasi ni muhimu zaidi. Lakini demokrasi ni jambo zuri sana. Narudia tena, hata kama Afrika domo kiasi linahitajika sana kwa maisha ya watu waliojaa umimi, ubinafsi na kujiona wao ni bora kuliko watu wengine, kujiona wao wamesoma kuliko watu wengine na mawazo yao ndio sahihi kuliko mawazo ya watu wengine. Kwa hiyo ushauri wangu, tuchukue kipimo ambacho utajua unapokitoa, kisome kwa ufasaha, chukua hatua nzuri ili uweze kupata majibu mazuri. Hiyo ndio nukta ya mazungumzo yangu ya leo. Lakini nukta ya pili ya mazungumzo yangu ya leo, sipo tayari kupokea kipimo ambacho tarehe zake ziko tofauti. Na nimetoa mfano, hichi kimetengenezwa huku, kimetengenezwa huku, kimetengenezwa huku, kimekusanywa kwenye boksi moja, alafu nikaletewa. Hilo jambo silikubali. Kitu cha kwanza huwa natizama muda uliotengenezwa, muda unaoharibika. Kama muda uliotengenezwa na muda wa kuharibika, alishindwaje kuweka maji yake kwa muda ule aliotengeneza, kwa muda ule utakaoharibika? Ameshindwa vipi kufanya hivyo? Kwa nini yeye atengeneze kipimo, maji atengeneze mtu mwingine? Maji yanatengenezwa kwa chemical vipi? Kipimo kinatengenezwa kwa chemical ipi? Hilo ni jambo lazima ujiulize ili uwe huru kifikra, ili uweze kupata majawabu ambayo hayakufanyi uwe na shaka katika maamuzi yale ambayo unaenda nayo. Hili ni jambo muhimu sana ambalo naamini linaweza likawa ni msaada kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania katika nchi za Afrika. Kwa nukta zangu leo ni mbili tu. Nukta ya kwanza, tuvisome vipimo vizuri na tuhakiki utaratibu wa kuvitumia. Hii ni nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, ukitaka kumshirikisha Msigwa katika kazi unaofanya au vipimo unaofanya, hakubali kuingia katika vipimo ambavyo tarehe zake haziko sawa. Nina maana yangu, ninajua ninachokizungumza kwa sababu nimebobea katika vipimo hivi. Nimepandisha vipimo vitatu kama nilivyosema awali, vya damu moja, majibu yamekuwa tofauti. Kazi yangu ilikuwa ni kutazama Lakini nitampima mtu huyo siku Alhamisi ambayo nimemwahidi aje nimpime mwenyewe kupitia kipimo hicho hicho, na majibu yake nitayapeleka kwenye YouTube ili Watanzania na wasiokuwa Tanzania waone, wataona picha nzima ya kipimo kile cha mtu ambaye nitampima mwenyewe siku Alhamis, baada ya kuendelea kujua ninachofanya, baada ya kuvisoma kwa uhakika na kwa taratibu ya hali ya juu au kwa umakini wa hali ya juu, ili tuweze kuwa na uhakika na kile tunachokifanya. Kwa hiyo nimalize maneno yangu machache katika siku ya leo. Ni vizuri sana tukajifunza kwa umakini na kwa taratibu ili tuweze kuona kitu gani tunafanya na kwa faida ipi. Hilo ndo jambo zuri sana. Mimi binafsi napenda sana nikiona mtu anachelewa kupona, naendelea kujifunza ni njia gani nitumie ili niweze kufikia katika lengo nalokusudia. Lengo nalokusudia ni kupunguza muda wa mtu kutumia dawa. Napata mafanikio makubwa kwa watu ambao wanasikiliza kwa umakini na wanafata utaratibu. Napata changamoto kwa watu ambao hawasikilizi kwa umakini na hawafati utaratibu. Lakini nakuwa mpole, mtulivu kwa sababu najua wapi naelekea. Changamoto hizi ni za kwanza, lakini mwisho zitakuwa hazipo. Leo anayenunua dawa fulani hajui inatengenezwa wapi, hata kama imeandikwa inatengenezwa sehemu fulani. Aliotengeneza hamjui, kwa sababu kazi ya kutengeneza dawa kaishamaliza. Kazi ya kupima, kazi ya anayetumia imebaki kwa watu wengine. Sasa mimi najipa kazi zote hizo kwa sababu ya kuendelea kusoma kwa umakini kila aina ya damu ya muhusika ili kuweza kujua jawabu sahihi zuri likoje. Kuhusu vipimo, ni mimi nahitaji na vitambua kama kuna lugha za watu ambao hawataki kutafakari kwa kina katika safari ya maisha yao. Wanaridhika kwa mtazamo au kwa mwongozo wa kipimo husika au wa somo husika. Mimi siridhiki. Mimi kila ninachokiona najaribu kukichunguza kwa umakini ili nione kina tija gani kwa jamii na nifanye nini ili kiweze kufumbua fumbo ambalo lilokuwa limefumbwa katika tukio husika. Ndiyo maana kila kukicha najaribu kuona njia inazidi kupanuka kwenye vipimo, kwenye damu na kwenye maisha ya mtu. Nitaongea habari za mtu fulani ambaye mtaonesha mafanikio yake baada ya yeye kuwa ni mtaalamu wa dawa hizo au agent wa dawa hizo au mwakilishi wa dawa hizo kwa lugha nyingine. Nitaonesha namna gani ametumia 4A9 kwa muda mfupi sana kwa kuzingatia kipi majibu yake au vipi majibu yake au namna gani amepata mafanikio makubwa katika safari ya maisha yake. Niwashukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia. Najua watu wengi sana wananifuatilia kwenye mitandao ya YouTube na kadhalika. Kila kukicha watu wanazidi kufuatilia. Leo T.R.Msigwa anasema nini? Leo T.R.Msigwa akapandisha nini? Watu wema na wasiokuwa wema wanaendelea kunifuatilia, lakini kubwa zaidi ni kuifanya Afrika kuwa salama kwa kutumia mali asili yetu kuliko kutumia mali asili za watu wengine. Hatukatazi kutumia mali hizo, lakini bora zaidi ni kutumia kilicho chako, kwa sababu ndio unachokijua na ndiyo asili yako. Kuishi bila VVU inawezekana, kuishi bila mistari miwili imewezekana. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.